Allan Okello, naamini hili si jina geni kwako. Hili ni jina ambalo unalifahamu vizuri sana. Huyu ni mchezaji raia wa Uganda, lakini pia ni mchezaji wa klabu ya Vipers. Bana, huyu ni mchezaji ambaye amekuwa akitajwa sana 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 kwenye vilabu vya Kariakoo kwa maana ya Simba Sport Club, lakini pia Dar es Salaam Young Africans Sport Club. Huyu ni mchezaji ambaye amekuwa akitajwa toka msimu juzi kwamba atajiunga na timu mbili hizi, mojawapo ya hizi timu mbili. Sasa taarifa ambayo anayo mimi mpaka sasa hivi ni kwamba mchezaji huyu ameshamalizana na klabu ya Yanga. Hizi ni confirmed information. Hizi ni taarifa ambazo nakupa, nimeshaziprove na tayari imeshatiki kabisa kwamba Allan Okello ameshajiunga na Yanga na muda wowote kwenye dirisha dogo hili atakuja kujiunga na klabu ya Yanga. Sasa kinachosubiriwa hapa ni kwamba Allan Okello na klabu ya Yanga wamefikia makubaliano binafsi wao wawili, Allan Okello lakini pia na Yanga, wao wamekubaliana ni sawa, nitakuja kucheza. Huyu Allan Okello in case you don't know, ana miaka 25, so bado ni Gen Z, lakini kiwango chake ni kikubwa sana, kitu ambacho kimemvutia sana rais wa klabu ya Yanga. Okello amekubaliana na project ya Yanga, lakini pia amekubaliana na mshahara, vile vile amekubaliana na signing on fee na yuko tayari kusaini mkataba wa miaka 2 na klabu ya Yanga. So kilichobakia ni upande wa mchezaji na Yanga, wao mambo yao yako vizuri kabisa, yako safi, yamenyoka, lakini kinachosubiriwa ni Yanga kumalizana na Vipers ambao ndo wanamiliki mchezaji huyu. Kwa maana hiyo Okello amebakiza mkataba wa miezi 6 tu na klabu yake na Yanga, klabu yake hiyo ya Vipers, lakini pia Yanga wanatarajia au tuseme wanaenda au wanataka kutoa kiasi cha dola 100,000 ambacho hicho ni zaidi ya milioni 247 na ushe ndizo ambazo Yanga wanataka kuwapa Vipers ili waweze kuvunja mkataba wa kijana huyo Allan Okello ambaye amebakisha miezi 6. Na kama Vipers watakataa ofa hiyo, basi Yanga itabidi wamsubirie mpaka dirisha kubwa ili waje wamchukue bure mwishoni mwa msimu huu. Kwa maana gani? Kwa maana mchezaji mwenyewe ameridhia kucheza Yanga, amekubaliana na Yanga, so hamna kitakachopingwa. Kwa kama tu Vipers watajiongeza, itawabidi tu wachukue hiyo milioni 247 ili mambo yasiwe mengi. Lakini kama watagoma, Yanga wataamua kumsubiria kijana mpaka mwishoni mwa msimu huu ili waweze kumchukua bure. So hizo ni taarifa ambazo ninazo na ni taarifa ambazo ni confirmed. Wote mnamuona rais wa klabu ya Yanga yupo huko nchini Morocco ambako AFCON inaendelea na Uganda wapo huko na Starboy huyu yupo huko anakichafua sana sana tu, na ni mchezaji tegemeo kwenye klabu yake ya Uganda au The Crane. So hiyo ameongea na mchezaji, wamemalizana, na kinachosubiriwa ni Yanga tu kukutana na klabu yake ya sasa hivi ambayo anaitumikia kwa maana ya Vipers, waone kama wanaweza kamaliza hili dili au ni nini ambacho kitatokea. So tuendelee kusubiri tuone hii taarifa itakuwa njema kiasi gani kwa upande wa Yanga. Na Yanga ni kipi ambacho wanakitafuta mpaka sasa hivi hawajakipata. Wana Maxi Mpia Nzengeli upande huo huo, lakini pia wana Pacome Zouzoua, lakini pia bado wana wachezaji wengi, wana kina Edmund John, wote wachezaji hao wanacheza namba hizo hizo, lakini pia sasa hivi wanamhitaji Allan Okello ambaye pia ni kama tu imeisha. Yaani kikubwa ni anayesubiriwa hapa ni Vipers kuweza kuchukua hiyo ofa na mambo mengine yaendelee. So usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Lela Media ili taarifa zote za usajili katika kipindi hiki cha dirisha dogo nitakuwa nakuletea na zote nitakuwa nakupandishia hapa, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu.